Kama wanazidi kuzitoa mechi hapa, wanazipeleka mikoani na ni Zanzibar. Kwanza mvuto wa dabi yenyewe wanazidi kuupunguza wao wenyewe. Dabi huwa ina mvuto wake. Kuna watu wanatoka Kenya, wanapanda ndege, akifika hapa ile nauli ya ndege ambayo angeendea Zanzibar inakuwa ndo nauli yake, anaingia mpirani, anamaliza, anarudi. Lakini kama utatoka Kenya ushuke hapa uchukue boti tena, ni gharama nyingine.
Kelele za Ibrahim Doumbia pengine jana amekata shombo.
Ule mpira umemgonga, hajapiga kichwa, ule mpira umegonga kichwa.
Karibu sana mwanamichezo, hapa ni stesheni jijini Dar es Salaam, katikati ya jiji kabisa, tupo Posta kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo ambao tuko nao hapa kwa siku ya leo. Mengi sana yameibuka, mengi sana tumeyasikia. Dabi ya kufungua ligi ama ya ufunguzi wa ligi kwenye mchezo ule wa ngao ya jamii itachezwa Zanzibar. Mamlaka za soka zimeshaweka wazi kwamba mchezo ule utaenda kupigwa kule Zanzibar. Maoni yako ni yapi? Maoni ya mchungaji ni yapi? Maoni ya wanamichezo ni yapi? Tutayasikia kwa siku ya leo. Mchungaji, uko vizuri?
Niko vizuri baba.
Come on.
Marhaba, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, uko njema kabisa.
Niko njema, tunasubiri kusukuma gurudumu la maendeleo na kuongelea mpira wetu.
Sawa, kuna jambo kubwa leo linafanyika hapa na wanamichezo wa stesheni Kijiwe cha Mshikamano. Pengine ungetupa hata kwa uchache nini ambacho kinaenda kufanyika kwa siku ya leo na inakuwa vipi kwa ufupi kidogo?
Ni kweli, unajua mpira ni kitu kinaunganisha watu wengi, na mpira ni furaha, mpira ni amani. Nchi nyingi zimepata amani kwa sababu ya mpira. Na sisi hapa Mshikamano tuna utaratibu wa kuna Simba, kuna Yanga, kuna timu mbalimbali, sio timu moja tu. Lakini kilichotuunganisha wote ni kuongelea mpira na tunauongelea kwa mapana yake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema kwa watu kukumbuka tena kurudisha fadhila kwa wale ambao wanahitaji mahitaji. Kwa hiyo leo tunaenda kusalimia watoto yatima. Kikundi chetu tumejipanga, tumejiorganize. Kwa hiyo leo ndo siku yake ya kwenda kuona watoto, na tunashukuru kwamba haya tunayoyafanya watu wanaitikia kutoka mbali, kutoka mikoani, kutoka sehemu za Tanzania. Kwa hiyo wale wanaojaliwa nafasi ya kuja kuungana na sisi wanafanya hivyo, wengine wanatoka mbali sana. Mfano kama ndugu yangu hapa ametoka Musoma.
Soma.
Kwa hiyo ni upendo wa hali ya juu, ameona hiki ni kitu cha Mungu, ni kitu cha upendo, akaona naye afunge safari ili aje tuungane naye.
Na ni kwa ajili ya hili tu.
Na kwa ajili ya hili na kwa ajili ya kuja kutuona mashabiki wake. Nashukuru huyu bwana, mimi ni mshabiki wangu. Amefika anauliza mchungaji wa Yanga. Nikajua naye uwepo wa Mungu umo ndani yake. Kwa sababu siwezi kumtafuta mtu wa Mungu kama wewe sio mtu wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana na nampa pole kwa safari. Sasa kwa sababu katoka mbali, asitoke hivi hivi, tumpe nafasi na yeye awasalimie ndugu zake, awaambie jamaa zake alioaga kwamba amefika Dar es Salaam vizuri na tunajiandaa kwenda kwenye tukio letu. Karibu sana ndugu yangu.
Karibu sana. Ningependa kwanza ujitambulishe na uambie watu nini ambacho kimekufanya uwepo jijini Dar es Salaam kwa upana wake.
Asante sana. Mi naitwa Adam Michael, nimetokea Musoma, wilaya ya Serengeti, kwa ajili ya kwenda kuwatembelea watoto yatima. Nimekuwa nikiwafuatilia sana kwenye mitandao, mara nyingi sana nilikuwa nikimwangalia mchungaji wa Yanga na pia nikiangalia Miraji Mara Moja. Kwa hiyo walipolitangaza ile jambo na mimi ikanivutia kwa sababu ni jambo la kimungu na ni jambo la heri, ikabidi nifunge safari kuja kutembelea watoto yatima.
Tunaposema stesheni ni kijiwe kikubwa cha michezo hapa jijini Dar es Salaam, mtazamaji ndo amejua ukubwa wake kutoka Musoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutoa hisani ama kuwashika wale wenye uhitaji. Hili ni jambo kubwa kweli kweli. Musoma sehemu gani?
Serengeti.
Serengeti. Mang'ana.
Mbuya.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Na mimi naye huko huko ni kwetu.
Okay, asante.
Sawa, mwenyekiti, machache kidogo ya kuzungumza kwenye jambo letu la leo.
Jambo la leo tunaelekea Twangoma, kituo cha Safina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tunaelekea huko. Na wewe mgeni wetu ametoka Musoma na wengine kutoka UK wapo pale nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali kwenda kutekeleza tu yatima. Jukumu letu hilo. Nipo na mchungaji hapa alimaarufu Yanga, una bwana wengine leo. Na wewe karibu pia.
Shukrani, mimi nashukuru sana.
Tupe, sio wenzako.
Lazima nijumuike Sawa.
sana.
Kabla ya kuondoka mzee, tunapenda kuambia kwamba kitu chochote kama uongozi haujasimama, kitu hakiwezi kusimama. Sisi tunajivunia sana kikundi chetu chini ya uongozi wa mzee, tunaye karibu miaka 10.
Kijiwe kinazidi kupanda, wanampiga fitina, wanamletea hiki, lakini Mungu anamsimamia, anatuongoza, na sisi vijana wake tunamuunga mkono, tunamwombea kwa Mungu. Mimi kwa dhamana yangu nilionayo ya uchungaji, bwana, hapa labda utake kuondoka mwenyewe.
Basi inshallah, inshallah, nashukuru kwa hiyo.
Sawa mwenyekiti, tukutakie heri.
Haya, asante.
Hayo nawe pia.
Haya basi, Bwana Michael, kama una neno la mwisho la kuaga wapenzi wako, kama hamna basi unaweza kwenda kupumzika na mzee.
Hamna taabu, asante sana.
Haya, asante sana.
Basi baadaye, asante.
Haya, asante sana.
Sawa mchungaji, tunarudi kuzungumzia michezo. Tuwatakie heri kijiwe cha mshikamano, tuwatakie heri wenye uhitaji ambao leo kijiwe cha mshikamano kinaenda kuwashika mkono. Mchungaji, nimefika mapema sana leo hapa stesheni, nimefika mapema sana hapa Posta kwenye kijiwe cha michezo, lakini malalamiko yamekuwa mengi mara baada ya kupata taarifa ya mechi ya ngao ya jamii ya ufunguzi wa ligi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Young Africans inaenda kuchezwa Zanzibar. Wengi wameipokea tofauti, maana malalamiko wanasema wengine washajiandaa kwa ajili ya dabi, wengine wanajua watamaliza matamasha yao siku ya Mwananchi, siku ya Simba Day, alafu waende wakatazame mchezo wa dabi pale uwanja wa Uhuru, lakini mambo yameenda tofauti. Mchezo utaenda kuchezewa Zanzibar. Kwako maoni yako ni yapi kuhusu mchezo kupelekwa Zanzibar?
Kweli ni mechi yao, ni mechi ya TFF, kwa maana sio ya Yanga, sio ya Simba. Lakini sasa wangejifunza kwenye ile fainali ya Azam. Baada ya fainali ya Simba na Azam kuipeleka Zanzibar, malalamiko ya watu yalikuwa ni mengi, na wao wako kwa ajili ya mpira, lakini wako kwa ajili ya watu pia. Wasikilize maoni ya watu, sio kila kitu wanajiamulia tu. Wanapofanya kitu ambacho watu hakiwapendezi, hawana mamlaka ya kuwazuia wasifanye, lakini moyoni wanaumia. Na kiongozi msikifu ni yule anayesikiliza maoni ya wengi, ni yule anayejali wengi wanataka nini. Sasa kama wewe ile mechi ya Azam na Simba ilikuwa na malalamiko mengi, wangejifunza. Kama ule uwanja wa Uhuru unatumika kwenye matamasha ya Simba na Yanga, basi ndio ilikuwa ni kipimo kizuri cha kupeleka pale ile mechi ili waone kwamba huu uwanja yamefanyika matamasha ya Simba na Yanga, na vipi ngao ya hisani. Unaweza ukawa uwanja huu wa nani haujakamilika, hata Simba na Yanga yenyewe ya ligi tukaleta hapa. Ndio kilikuwa kipimo sahihi cha kwenda kuona hasa uwanja wenyewe unahimili vipi watu wengi baada ya matengenezo. Lakini kama wanazidi kuzitoa mechi hapa, wanazipeleka mikoani na ni Zanzibar, kwanza mvuto wa dabi yenyewe wanazidi kuupunguza wao wenyewe. Dabi huwa ina mvuto wake. Kuna watu wanatoka Kenya, wanapanda ndege, akifika hapa ile nauli ya ndege ambayo angeendea Zanzibar inakuwa ndo nauli yake, anaingia mpirani, anamaliza, anarudi. Lakini kama utatoka Kenya ushuke hapa uchukue boti tena, ni gharama nyingine. Na mimi nafikiri wangeliangalia kwa upana, sio kwa maslahi yao. Wangeangalia kwa maslahi ya mpira, wangeangalia maslahi ya walaji wao, kwa sababu TFF bila mashabiki hata wao hawawezi kuongoza mpira kwa raha. Wanauona mpira unapojaza viwanja na wao ndo wanapata burudani kwamba tunaongoza kitu ambacho kinapendwa. Sasa kama nyinyi wanaowaungeni mkono, wanaowasapoti kwenye jambo lenu, mnazidi kuwakaraisha, mnazidi kuwauzi. Mtu mwisho atasema mi mpira wenyewe hata siendi bana, mpira hauna maana tena sasa hivi. Watu mkizidi kuwa discourage, mnawatoa taratibu kwenye kitu chenyewe. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuambia wabadilike, sina uwezo wa kuwashauri sana, kwa sababu mara nyingi sisi watu wa mitandaoni humu tunaonekana kama vile tunachokisema ni kama tunapoteza muda tu. Hakuna hata mmoja anayekufuatilia zaidi tu ya wapenzi wanaopenda kusikiliza tu mambo ya mtandaoni. Kama wangekuwa na ya kufuatilia mtandaoni haya, yangewajenga sana, kwa sababu wanapata mawazo ya kila mtu, wanapata mawazo mazuri, wanapata mawazo mabaya, wanapata mawazo ya kuwakaraisha, wanapata vitu vya kuwafurahisha. Kwa hiyo hivi wangevifuatilia watu wanasema nini, wangeangalia watu wengi wamelalia wapi, wangeenda nacho. Lakini sasa hivi inaonekana hawa mabwana walishajaa na kiburi. Walisha kama hii Arati ilikuwa ni ile mechi ya Azam na Simba, wangetumia ile tu. Lakini sasa kwa sababu wao ndo wao, hatuna la kufuata sisi tu, watu wataenda Zanzibar, lakini wataenda wakiwa wanyonge sana. Yeah.
Lakini tukiwaza kwa namna nyingine, yote si ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna shaka ndani yake?
Ngao CRDB walipeleka Zanzibar. Kwa nini sasa wasilete bara kama ni Jamhuri ya Muungano? Kwa sababu kama ni Jamhuri ya Muungano haiwezekani kila kitu kiwa kinaenda kule. Ilitakiwa kama ngao nini ile CRDB ilipelekwa kule, basi ngao ya hisani ingeletwa huku ili kubalance. Sasa ngao finali kule, ngao ya hisani kule, Simba na Yanga nao labda watachagua kule. Kwa hiyo watu hata hii dabi itachukua hata miaka miwili mitatu hawajaiona, kwa sababu mtu hawezi kutoka Zambia ukaja ukafika hapa tena ukachukua usafiri mwingine kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri wangebakiza tu hapa hapa, hata hii ngao ya hisani ingechezwa hapa ingeleta maana zaidi. Na watu wengi hawajaona Simba na Yanga ukiondoa ile ya Samuel ambayo iliingiza watu wachache. Kwa hiyo hata ile ya Samuel nayo inaonekana kama vile watu hawakwenda, kwa sababu Simba na Yanga kuangaliwa na watu wasiozidi 8,000, maana yake ni kwamba bado umewanyima watu uhuru wa kwenda kuangalia timu zao. Kwa hiyo mimi nafikiri wangejifunza, wangejali sana matakwa ya watu kuliko matakwa yao wenyewe.
Lakini mchungaji, tukiangalia kwa kumalizia malizia tu kwenye eneo hilo, sio kuwa lengo kubwa ni kwenda kuchochea michezo hasa kule visiwani.
Sasa watachochea kwa mechi moja tu. Watachochea kwa mechi moja tu. Mbona mechi ziko nyingi tu? Walishawahi kupeleka Azam na Mtibwa kwenda kuchochea, yote si mechi zile. Kwa nini wasipeleka hata hizo zingine kule? Kwa hiyo mimi nafikiri sio kuchochea, isipokuwa labda sijui nia yao ni nini. Anyway, hata kama ni kuchochea, ndio uchochee kwa kila mechi. Kama ni kuchochea, wameanza kupeleka toka lini? Hawajaona kama wanafanikiwa au hawafanikiwi. Mimi nilikuwa nafikiri wangesikiliza tu matakwa ya watu, wangesikiliza maoni ya watu, wangeweza kuwasikia watu wanataka nini, wangeweza kufanya kila ambacho watu wanataka. Lakini ukweli ni kwamba kwenda Zanzibar hata timu zenyewe kuzipa mzigo, na ujue hawa hawapati chochote, ile ni mechi ya hisani, hela zote wanachukua wao. Sasa zile gharama na cover nani?
Lakini mchungaji, matamasha yote ya hivi vilabu viwili yanafanyika pale uwanja wa Uhuru kama ilivyo tangazwa, na mechi ile kupelekwa kule pengine tukiwaza inakuwa ni sawa, kwa maana uwanja umetumika mara mbili mfululizo.
Kwani ni dakika ngapi? Si ni dakika 90 tu, dakika 180. Na hapo sasa ndo kipimo cha kuona kama uwanja ule unakizi au haukizi. Sasa wewe kama unachezewa mechi moja tu unaharibika, unachezewa mechi mbili unaharibika, kuna uwanja pale? Kama ndo walitaka wapime sasa kwamba je, huu uwanja unaweza ukahimili mechi kubwa mfululizo? Sasa wewe unaogopa kupeleka kwa sababu ya uwanja utaharibika. Sasa kuna uwanja unaogopa kuharibika mechi, kuharibiwa na timu mechi tatu tu, na tena hazichezi siku moja, unacheza unakaa zaidi ya siku 5 unacheza tena. Sasa kuna uwanja hapa. Kwa hiyo wao bwana wasitafute sababu, waseme tu wananchi wamewakela, wananchi wamewauzi, lakini kama wao ndo wameshika mpini, sisi tumeshika makali, basi wavute tu wanavyotaka. Kiwango kitakachotukata ndo saizi yetu.
Sawa. Mchungaji, ukiwa kama mwenyekiti wa tawi la Chamazi Shule, kesho ndio mkutano mkuu wa Young Africans na kesho ndio siku ya uchaguzi pia. Kwa upande wako kama mwenyekiti wa tawi umejiandaaje na mambo yatakuwa vipi hiyo siku ya kesho?
Mambo ni bambam, mambo ni mazito, mchuano ni mkali, lakini mimi ni mwenyekiti, napokea maoni ya wanachama wangu na wanachama wangu walionituma, na ahidi sitawaangusha, nitaenda kufanya kama walivyoniagiza. Sasa wameniagiza nini? Uchaguzi ni siri, siwezi kuweka hadharani hapa kwamba wanachama wangu wameniambia nini, lakini wameniambia bwana, usituangushe, kuna watu wameipigania Yanga sana, au usiwaache. Sasa wao, wewe kama upo kwenye mpira siku nyingi, ndio hata wewe unaweza ukaniambia bwana, kwa hiyo Yanga mkimwacha mtakuwa mmekula hasara. Kwa hiyo mimi naenda kupigania maoni ya wanachama wangu, naenda kupigania Yanga yangu, na sitaweka mtu kwa sababu ya urafiki, tutaweka mtu kwa sababu ya maslahi ya Yanga na kwa maslahi ya timu yetu. Yeah.
Young Africans wameweka wazi kwamba jezi nambari 6 leo saa 5 usiku ndio itatambulishwa. Pengine una dondozo zote?
Nazo nikupe wewe au niwape watazamaji wako?
Nipe mchungaji. Unanipa mimi, unawapa na wao pia.
Namba 6 tulionaye anacheza katikati. Yaani huyo ndo kiboko, yaani anacheza ni midfield wa kiwango.
Nafasi ya Damaro.
Damaro yule alikuwa mvunja kuni yule.
Nimeweza kumkataa
Tumemkataa toka mapema. Ila yule unajua kama isingekuwa midomo ya Simba tungemwacha mapema, lakini tulitaka tuwaonyeshe kwamba sisi ni akina nani. Huyu pamoja na ubovu wake atacheza hapa hapa. Kwa Damaro yule bwana alikuwa anatumia nguvu sana.
Damaro.
Simpondi kwa sababu ndo kawaida ya mpira.
Kuna type ya uchezaji, lakini Damaro mwili wake mzuri, ana umbo zuri, lakini alikuwa anatumia nguvu sana kwa sababu kila mechi alikuwa anapata kadi. Sasa mechi tatu kadi tatu, maana yake unakosa mechi inayokuja. Sasa mechi inayokuja huwezi kujua kama inaweza kuwa ndogo au ikawa kubwa. Kwa hiyo unacheza, ni mtu ambaye alikuwa na riski sana timu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru kwa mchango wake. Ametumikia Yanga kwa kiwango chake, na sisi kama wanachama, kama wana Yanga tunamshukuru hapo alipotupa msaada. Panatosha akatoe na msaada mwingine. Ndio mpira ulivyo.
Jezi nambari 6
Jezi nambari 6 yupo na leo anatangazwa, na nikuibie siri, ndani ya midfield yake ameifikisha timu nusu fainali.
ndani ya midfield yake.
Amefikisha timu nusu fainali katika klabu bingwa, sio kombe la Kagame, katika klabu bingwa. Kwa hiyo angalia katika timu zote zilizofika nusu fainali katika klabu bingwa, afu angalia mtu mweusi, afu kapanda. Afu msimu ulioisha akachukua nani, Mamelodi.
Msimu uliopita ama msimu
Yani namba 6 safi.
Rabat alifanikiwa kufika, Mamelodi alifanikiwa kufika nusu finali.
Elewa namba 6 safi. Alafu tafuta katika timu zile zilizoingia kuna timu gani ina jina linalofanana na hilo. Namba 6 safi.
Pengine itashtua kama ilivyoshtua ya Peter Shalulile
Haitashtua. Mara nyingi mchezaji ambaye haji kwa mbwembwe ndo anayewaka. Anayekuja kwa mhemko na nini mara nyingi ndo wanaishia kwenye mihemko huko huko. Lakini huyu anakuja kimya kimya. Na atatuliza kweli, ni mtu. Oh, tulipoteza nani yule? Aucho. Sasa anakuja Aucho namba 1 sasa. Sio Aucho namba 2, Aucho namba 1.
au cho namba 1. Vipi lakini pia ukitazama Young Africans, ukimtizama pia na mpinzani wako ambao utakutana naye tarehe 12, yeye kamaliza michuano ya CECAFA Kagame Cup kwa siku ya jana. Nguvu ya ushindani unaiona vipi? Kwa maana Young Africans hatuioni, lakini wao tumebahatika kuwaona.
Na mimi nimeona jana, nimewafuatilia mchezaji moja moja. Sio wabaya sana. Sio wa kupuuza. Ni wa tujipange kweli kweli. Kwa sababu mpira ni vita. Mnaweza mkaingia kwa zana ya kwamba ni tunawaweza mkawezwa nyinyi. Sasa sisi tunawapa daraja la juu, daraja kubwa kuliko hata wanavyofikiria wao. Sisi tutaingia tukijua wao ni mabingwa wa Kagame. Hiyo kutolewa sisi hatujui. Tunajua wao wamechukua kombe, tunakuja kucheza na mabingwa wa Kagame. Wawe hawako vizuri tunaingia nao, wao wako vibaya tunaruka nao. Kwa hiyo sisi tumejipanga tarehe 12 kufanya maangamizi. Tunafanya maangamizi na timu gani? Sisi hatutaangalia wewe uko vizuri au uko vibaya. Sisi tutajipanga kadri tunavyoweza. Yeah.
Lakini kelele za Ibrahim Doumbia pengine jana amekata shombo.
Ule mpira umemgonga, hajapiga kichwa, ule mpira umegonga kichwa. Kwa hiyo kama mpira ukigonga kichwa si unabadilisha uelekeo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kama kafunga sawa, lakini mimi nahesabu ule mpira umegonga kichwa tu, sio mpira umepigwa kichwa.
Mchungaji.
Kweli.
Yaani kwamba mpira umegonga kichwa.
Mpira umegonga kichwa.
Kwa hiyo bado hujaona ufundi wa Asa wa kufunga mabao.
Hatutausiriki bado zipo. Kwa hilo goli alilofunga, ni sawa, inaweza ikawa goli, lakini mimi nafikiri jepesi sana. Ukiangalia na yale ambayo ile mikimbio aliyokuwa anakimbia na ukosa, unaona bado ana kazi ya kufanya. Lakini ndo kazi ya kocha, akirekebishwa kutokana na height yake na jinsi alivyo, anaweza akacheza vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwangu mimi bado 5 kwa 10.
5 kwa 10. Yaani yuko nusu.
Hata 6, yuko nusu.
Lakini kwa upande wa Irizar sijui taarifa unazo mchungaji?
Sasa Irizar ile kuiongelea ni ngumu kwa sababu hakuna nembo ya Simba hapo. Lakini ndo uelewe, yani kitu akikupa mwaya hata kama ni chekundu, kwanza angalia ni chekundu kweli, ujiridhishe sana. Maana anaweza akakwambia chekundu kumbe nani cha blue. Sasa mimi nafikiria kwa sababu ile Jayrutty haina nembo ya Simba, kwanza tutaongelea hili za tu, hatutaongelea kama ndo basi lao au nini, kwa sababu halina nembo ya Simba. Lakini kiukweli ni kwamba waangalie sasa kwamba vitu hivi wanavyoletewa ni sahihi, kwa sababu kama gari mpya haiwezi au ilishiwa mafuta. Maana hapo tunashindwa kuelewa, ilikuwa wanasema ilikuwa ni kiki tu ili jambo lao lianze kwenda. Sasa wewe kiki kuweke barabarani muda wote huu? Kiki ikusababishia kuchekwa? Kiki gani hiyo ya kukuaibisha? Watukubaliane tu kama wakuiwekea mafuta ilizima au kama ni ya zamani fuse zilikatika, watueleze katika hayo. Lakini kutuambia kwamba walitafuta kiki kwa ajili ya kuaibika barabarani, hicho kitu hakuna. Na uzuri ni kwamba hizi Irizar mimi siwezi kuattack sana kwa sababu sijaona nembo ya Simba. Kwa hiyo inaweza kuwa ni Ni ya Jayrutty mwenyewe. Na hivi vitu wanavyosema basi zao, basi waangalie kuna nembo zao. Kama hamna nembo zao wasiseme Irizar yao, waseme tu Irizar ya Jayrutty. Yeah.
Mchungaji, tumeanza kuziona jezi za wekundu wa Msimbazi hapa stesheni, nimeshaziona kadhaa mpaka hivi sasa. Kwa upande wako jezi mpya za msimu upande wa Simba, kwako unaona ni jezi zenye hadhi na vipi kwa upande wa Young Africans? Maana unapoona kitu cha Simba inabidi Young Africans nao pia waje na kitu bora zaidi. Wewe nini ambacho umekiona kwenye jezi ya leo ya Simba?
Mimi bahati mbaya sijaziona, labda nikiziona ndo nitapata la kusema.
Nadhani utakuwa labda ulipishana naye kidogo, lakini jezi zilionyeshwa hapa stesheni.
Basi labda nilikuwa sijafika, niwe tu mkweli, siwezi kukiongelea kitu ambacho sijakiona, na huo ndo unaitwa unafiki. Na nitakapoziona ndo nitatoa maoni yangu, na maoni mara nyingi usitoe kinafiki. Ukitoa kinafiki hata heshima yako unaishusha wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikiziona nitasema ni nzuri, kama sio nzuri nitasema sio nzuri kwa niaba nzuri tu ya kuwafanya wajenge. Kwa maana hiyo tutakapoziona ndo tutakuwa na maoni sahihi ya kuweza kuwapeleka kwa watazamaji wako, kwa sababu watazamaji hawa wanaweka bando ili wapate kitu cha uhakika, sio tena wanapata porojo ambazo baadaye anakuja kujutia. Kwa hiyo kuhusu Simba hizo zimeshaonekana, kwani zimezinduliwa au bado?
Uzinduzi bado, lakini hapa uzinduzi unafanyika leo, lakini bado hujafanyika mpaka hivi sasa, ila hapa stesheni zimeshaanza kuonekana jezi za msimu.
Kwa hiyo ndo zimevuja.
Tunaweza tukasema hivyo pengine.
Sio kusema kama hazijazinduliwa na zimeonekana, maana yake si ndo kuvuja. Sasa Yanga vitu kama hivyo huwezi kuviona, huwezi kuvujisha siri, kwa sababu unapoenda kuzindua kitu ambacho unakijua, sasa unazindua sorry, au unaonyesha. Kwa sababu kuzindua maana yake ni kwamba kitu hakijaonekana, kitu hakijatumika. Sasa unaenda kuzindua mtu anayo, sasa unazindua unaonyesha tu. Kwa hiyo sisi Yanga bado tuna usiri, hata kama hazitakuwa sio nzuri, lakini tumelinda ile brand ya klabu. Tumelinda ile brand ya kuheshimu kile kitu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kama unaenda kuzindua na ziko mitaani, tutakuwa sio uzinduzi tena, maana yake ni kwamba tayari zimeshaonekana. Wewe unaenda kutuonyesha tu tunatumia hizi basi.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana bwana.